Asante sana ndugu, nafurahi kukuona askofu. Jamii ya mwenda zake, ndugu na rafiki na mzazi, nilipomfahamu yeye katika kazini, tukawa marafiki moja kwa moja, na tukawa marafiki sio tu ya kazi, tukawa marafiki ya kijamii. Tumeongea na mama asubuhi, mke wangu, maana nimetoka Nairobi. Nikamwambia ninaenda nyumbani mwa rafiki yetu. Kwanza nalete salamu zake na risala za rambirambi kwa watoto wake, wajukuu na kwa kanisa kwa jumla na jamii yake alimotoka, kutoka kwa mke wangu na mimi. Ninafurahi kufika hapa na ninafurahi kuwaona sana ninyi. Nimewamiss kabisa. Wakati nilipokuwa nikija nilikuwa na ile furaha ya mtu kwenda nyumbani. Na nafurahi kuona ndugu yangu Askofu Mkuu mstaafu Samuel Mureithi, ambaye tulifanya kazi na yeye, a very proactive and very firm leader. Tulizungumza na yeye na tulikuwa na background na yeye ya Kianglikana. Tukiwa kwa ofisi tunashiriki mawazo na tunatofautiana na tunakubaliana. Nashukuru sana. I really am proud for such leaders who are predictable. La mwisho nataka niseme kwenyu watoto wa ndugu yangu na rafiki Gideon na ndugu zako Mary na wengine wote pamoja na wajukuu. Naomba niwafariji kwa maneno mawili kutoka Biblia. Maana wengi wamesema na watasema kuhusu maisha ya mzee na imesomwa na zote tulimfahamu. Lakini leo hii tumekuja kwa ajili yenu. Hapo awali tumekuja kwa ajili ya kanisa. Lakini leo sisi kama jamii ya waaminio tumekuja kwa ajili ya watoto wake. Kuja kusema pole, maana hakuna yule anayezoea mauti mpaka siku ya kiyama. Tumekuja kusema pole. Lakini kuanzia leo, Gideon na jamii yako, geuzeni majonzi ambaye mumekuwa naye juu ya baba yenu iwe nguvu yenu. Mao Zedong alipokufa alikuwa mwanzilishi wa taifa la China, the modern China. Alipofariki mwaka wa 70, katibu mkuu wa chama aliambia nchi hiyo, shujaa amelala, baba yetu amelala, tumebaki tukiomboleza. Na akawaambia siku za maombolezo zinafika kikomo wakati tunamlaza. Hebuni kama taifa tugeuze majonzi haya yawe nguvu yetu. Tumekuja kuambieni hivyo hivyo. Shukurani mtakayoitoa kwa baba yenu ni kutembea katika njia aliyoiendea. Maneno mawili katika Biblia. Ya kwanza ni katika Jeremia, I think Jeremia 6:16. Itafakarini juu ya njia za zamani, msiondoke kwa njia hiyo na mtembee kwa barabara hiyo. Njia za baba zenu, imani ya wazazi wenu, kaeni hapo. Mungu wa mbingu atawabariki. Ya pili ni kitabu kile cha Zaburi. Nasema kwamba watu wema, maana kuna watu aina mingi dunia hii, lakini good people, watu wema huachia urithi wao watoto wa watoto wao. We may not see Reuben kwa watoto wake, Lakini tutamuona Reuben kwa sura yake katika wajukuu na vitukuu na vilembwe na vilembwezi katika karne zote zinazokuja. Mwisho nasema Mungu awabariki. Huyu ni mojawapo wa msingi mihimili ya kanisa wa imani. Wakati huu, ndugu Daudi, ni wakati mgumu sana, ile iliyotajwa katika Biblia kwamba siku za mwisho it will be perilous times, na tuwezi kujidanganya, it is the most difficult time. Umeona watoto wakipiga wazazi, alikuja kutuchapa wakati ndugu zangu kuna babu wametoroka, hata nikaambia security wangu, hamwezi kuniokoa kwa hii, kila mtu enda kwako, muniache na hawa vijana tukutane na wao. Tulikuwa na mwenzangu Rose Museu kutoka Ukambani, anatumia miti kutembea. Ambia dadangu, usiende, kuja kaa hapa, kaa na mimi, tungoje watoto wetu hawa. Hakuna mtu atatuokoa kwa hii, ni Mungu peke yake. Maana mkienda huko nje mnaweza kutana na risasi ya polisi au stampede, watu wakikimbia wanaweza kutukanyanga. Tukaketi hapo dakika chache, basi walipiga kila mahali. Babu, unaona hii mlango ya upande huu ni ngumu sana. Walikonga mlango ambaye ni clean, ikatoka vumbi. Nikafikiri ni kama dunia ilipasuka, lakini kidogo wakatokea mbele huku wakaingia. Walipoingia kama 20, tulipotazamana, sijui ni nini liwasimamisha na nini, sijui ni nini litunyamazisha. Tukatazamana hivi for some few minutes. Mmoja akasema, "But I know that this mzee." Mwingine akasema, "Na ninajua alipiga yes." Na unajua hiyo inatosha kutoa vita. Alafu mwingine hapa akasema, "Ninamjua yeye ni rafiki ya rais." Nikajua basi imekwisha. Nikasema sasa kwa miaka hizi 70 kama imefika siifikie. Kama sasa ni nini ingine? Lakini mwingine akasema, "But I know him is a good man and he means well for us." Mwingine akasema bas akubali tumpeleke atoke nje, maana ile tunataka kufanya hapa haitakuwa nzuri kwake. Tukaponyoka hivyo Daudi, tukaondoka. Lakini nataka nimalizie, wakati huo huo nikiamka nyumbani, mjukuu wangu alikuja akaingia bedroom Jumapili asubuhi, akalalia kwenye kifua changu. Nikamwambia, "Babu, kwani hukuenda kanisa?" Akaniambia, "Unajua siwezi kwenda kanisa letu." Nikamuuliza, "Kwa nini?" "We are building a new church," yani ile na mezwa na kanisa lingine. Kumbe in the process msalaba ulioanguka, uliondoka. Akaniambia, "Siendi kanisa." Nikamwambia, "Utaenda wapi?" "Naenda kuchunga mbuzi." "Kwa nini?" "Kanisa letu halina msalaba." Do you know that thing disturbed me? It disturbed me. Kufika barabarani nikajiuliza swali, niruhusu niseme hiyo. Nikajiuliza, bado msalaba ipo kwa kanisa katika Kenya? I thought that was a child. And wakati vijana hao walikuja kusema tutasalimia watu kwa makanisa sijui wapi, then I discovered, Daudi, is the cross still in the church? Nadhani ni swali tungejiuliza kama makanisa, tuwe na maombi. Have we replaced the cross with other gospels? Bado kanisa lina msalaba. Naamini kitu kikubwa kilichofanya kanisa la Full Gospel Churches of Kenya kwenda kama moto ni ujumbe wa msalaba. Hiyo ndio iliyoleta mabadiliko na bado italeta mabadiliko. Mzee akipumzika, wazazi wetu, kanisa la Mungu tudumishe msalaba. Asante sana. Mungu awabariki, awe pamoja nanyi.
Bado ni mzima na ninangoja Bwana Yesu. Hiyo majina mengine na nini na shughuli, si mlinisikia nikisema najipenda, napenda jamii, napenda kanisa, napenda taifa. I still do the same. May God bless you. And thank you, Samuel. Thank you. You are among mihimili ya kanisa miaka hizo zote. Hiyo ingine, hiyo ni tabia ya kanisa, kupanda, kuteremuka, kupanda, kuteremuka. Bora tu usigeuze meli. Asante sana.